Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.
Mambo vipi Tanzania? Hebana, mambo vipi worldwide, kwa maana popote pale ambapo upo duniani. Ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa kwenye kipengele cha Celebrity Angle, ambapo leo nina story kutoka kwa mkali wa Bongo Flava ambaye anafahamika kwa jina la Aika na Nalil, ambao kwa pamoja wanaunda kundi la Navy Kenzo, moja kati ya makundi ambayo yanafanya poa sana kwenye music industry Tanzania na barani Afrika kwa ujumla. Sasa ebana, hawa hapa wawili au Navy Kenzo wamekuja na good news, wamekuja na moja kati ya habari njema kwa mashabiki wao ambao wamekuwa kuwafuatilia kila inapoitwa leo. Sasa kabla sija kujuza kitu gani ambacho Navy Kenzo wametangaza, nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe ambalo linasomeka hapo chini na kwako litasomeka subscribed, alafu mambo yatakuwa fresh kabisa. Hiyo hapo itakuwezesha wewe kuwa namba moja katika kupata ripoti zote ambazo tunakuwa tumeziweka hapa, iwe ni michezo, burudani, lifestyle na mambo mengine. Sasa hivi unamkumbuka fresh kabisa Fireboy DML, msanii kutoka pale Nigeria ambaye anatamba sana na wimbo wake unaofahamika kwa jina la Bandana hivi sasa. Ebana, Navy Kenzo na wao tunawapata fresh hivi sasa, wanatamba na ngoma yao ya Manzese. Sasa vichwa hivi hapa tayari vimekutana bana. Sasa Navy Kenzo wamethibitisha rasmi kwamba tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2022 wanaenda kuandika historia kwa kuachia wimbo wao mpya ambao watakuwa wamemshirikisha Fireboy DML kutoka pale nchini Nigeria. Hii taarifa Navy Kenzo wamethibitisha kupitia ukurasa wao wa Instagram @NaviKenzo Official, ambapo Navy Kenzo ameweka kipande cha video akiwa studio na kuthibitisha wazi kwamba tarehe 30 shabiki wao wategemee kitu kutoka kwao wakiwa na Fireboy DML. Japokuwa hawajataja kwamba wimbo utakuwa unaitwaje, lakini pale ukipita kwenye ukurasa wa Instagram utakutana na hiyo post ambayo inathibitisha wazi kabisa kwamba kuna jambo zito linakuja hiyo tarehe. Katika kipande cha video bana, na Aika na Lil na wenzao pia wanaonekana wakiwa wana dance kidogo beat. Sasa ile beat I think ndio itatumika au ndio itakuwa kwenye ngoma ambayo inatarajiwa kutoka, ambao watakuwa wamemshirikisha mkali huyu wa Bandana kutoka Nigeria, na mambo yatakuwa fresh. Nadhani kwanza hebu tazama kionjo ambacho wamekuweka pale Instagram ili na wewe uweze kupata mvuto bana, uone ni kitu gani ambacho kinakuja, au sio bana? Kwa sababu issue ambayo Aika na Nalil kwa maana Navy Kenzo wanakuja kuifanya hii hapa imewasukuma mashabiki wengi sana bana kuonesha appreciation zao kwenye hicho kitu ambacho wanakuja kukifanya zaidi siku ya tarehe 30 ya mwezi huu hapa wa 11. Na katika ukurasa wao pia kuna maoni tofauti tofauti ya wadau wakionyesha kufurahishwa na issue ambayo Aika and Nalil bana wameifanya. Mmoja kati ya shabiki ambao wamependa kitu ambacho Aika na Nalil wamefanya kwa maana Navy Kenzo na wanakisubiria kwa hamu ni pamoja na Atisudi Brown, ambapo yeye ameandika Navi. Lakini pia kuna mwingine anaitwa Ati Romanus Godfrey, jamaa kaishia kuweka alama ya fire kwa maana ya moto, halafu akasema kwamba I'm still waiting, kwa maana kwamba anasubiria sana hiyo collab bana kati ya Navy Kenzo pamoja na Fireboy DML. Lakini mwingine anaitwa Kibad Advocate, anasema kwamba mambo ni mengi alafu muda ni mchache, tunafunga mwaka kibabe. Mwingine ni I am Lasco anasema internationally. Alafu mwingine anaitwa ni @Mr_Senzo, yeye anasema kwamba love is our power bana. Lakini mwingine anasema anaitwa King Copper_TZ anasema tumeisha all of us, kwa maana kwamba bana, yani wakali hawa hapo wanakuja kutawala soko la muziki wa Bongo Flava na wengine wote inawezekana ni ndo wakawa wameisha kabisa yani da. Lakini yote kwa yote ni kwamba tusubirie tuone ni kitu gani ambacho kitatokea mara baada ya ngoma hiyo hapo kutoka tarehe 31. Na kama mnavyojua kwamba Aika and Nalil kwa maana Navy Kenzo wanafanya poa sana hata ukienda kimataifa kule kwenye baadhi ya nchi Kama Nigeria pia wanafanya poa, South Africa, Kenya, UG, Uganda na kwingineko kwengi, lakini hii hapa nadhani itawasaidia zaidi kutanua soko la Nigeria pamoja na nje ya mipaka ya Nigeria na Bongo vile vile, kwa sababu ukiangalia Fireboy DML ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana na ngoma zake zinaenda sana kimataifa. Kwa hiyo kitendo cha kufanya kazi na msanii ambaye ngoma zake zinakwenda kimataifa, hii inamaanisha kwamba mambo yatakuwa poa zaidi. Cha msingi bonyeza neno subscribe 30 tu hapo ikifika bana, Fireboy DML na Navy Kenzo akikutana, ngoma ikiwa rasmi, basi tambua kwamba taarifa zote utazipata hapa hapa kupitia Umela Media kama utakuwa umesubscribe.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.